Na tutoke huko Kwale kwenye maji moto. Kiwango cha juu cha maji Ziwa Naivasha kinaendelea kuwafurusha wakazi kwenye nyumba zao na hata shule, vituo vya polisi, hoteli pamoja pia na vituo vya kufanya utafiti. Kiwango hicho cha maji kimesababisha uharibifu mkubwa, ikiwaacha wakazi wengi kuwa wakimbizi baada ya kulazimika kuondoka makwao. Maji hayo yamefurika hadi zaidi ya asilimia 60 ya mtaa ambao ni wa makazi kwa mamia ya wafanyakazi kwenye mashamba ya maua.
This is a time that we have had a very serious disaster. Watoto wamefunga shule, takriban familia 1200 zinaishi hapa, na wakiishi hapa ni kumaanisha watoto ni wengi zaidi. Magonjwa yataanza kuchibuka mahali hapa. Tunaomba uhamisho wa haraka iwezekanavyo. Saizi ukiangalia watu wako devastated. Tangia jana watu hawajakula, hakuna mahali pa kupikia chakula, hakuna mahali pa kulala. Wale watu wazee ambao walinunua haya mashamba zamani sana wamekuwa wagonjwa.
Watu wamehama kama 1000 wenye walikuwa affected, but kulingana vile mvua imekuwa inanyesha kwa siku ambazo zimepita, sasa tunaongea kama watu ambao 4000 ambao wako affected. Most of them hawakuweza kuhama kwa sababu walikuwa na watoto wanasomea hapa karibu, walikuwa wanafanya mtihani. So hata juhudi ya kujaribu kuwaambia wahame, tuwasaidie kuhama, ilikuwa inagonga mwisho, sababu walikuwa wanasema tungojee watoto wamalize mtihani. Not that mtihani inaisha kesho na wengine wamemaliza, tukaonelea kama county tukuje tuwasaidie na transport.
Tunaweza fanya ndio at least tuwekewe dikes ama hii siltation, tujue what vile inaweza happen. It happen so that watu wakae wakiwa na amani na mashamba zetu ziweze kutoa mboga.
Kampeni za kuwania kiti cha ubunge.